Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ana nguvu, Mungu wetu ametupa uzima kwa lengo moja tu la kumtukuza yeye, kwa lengo moja tu la kumpendeza yeye. Siku zote tunavyokuwa tumepata uzima ni kwa sababu ya Mungu. Uzima tulionao lazima tuutumikie kwa sababu ya kazi ya Mungu. Huu uzima ulionao ndugu yangu, lazima ujue ya kwamba Mungu amekupa uzima. Lengo kubwa la uzima ulionao ni kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Usifikiri uzima ulionao ni kwa ajili ya kutenda makosa. Uzima ulionao sio kwa ajili ya kufanya dhambi. Uzima ulionao ni kwa ajili ya kufanya mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ndugu yangu yanakutaka siku zote, usiku na mchana, ili uweze kumtumikia Mungu aliyo hai, kwa sababu Mungu aliyo hai anataka na wewe uweze kuwa hai milele na milele katika uzima wake. Anataka uwe hai katika uzima ule ambao umeandaliwa. Na neno la Mungu linasema ya kwamba mtafute Mungu wako siku za ujana wako. Ndugu zangu, vijana wenzangu ambao mupo katika ulimwengu huu, tafuteni Mungu. Madam sasa wewe umepata neema kuwa kijana, basi mtafute Mungu. Na ukishamtafuta Mungu, Mungu ataonekana kwako. Mungu ni mwaminifu, hataonekana kwako, hawezi kukuacha peke yako, ataambatana pamoja na wewe. Kwa hiyo ninakuomba ndugu yangu, siku na mchana, Mungu azidi kukutia nguvu, Mungu azidi kukufanikisha, uzidi kumtafuta maadamu anapatikana. Maandiko yanasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Mungu yupo ndugu yangu, Mungu anapatikana kwa ajili ya wewe tu ambaye upo hai katika ulimwengu huu. Mungu anakutafuta wewe. Mungu hahangaiki na waliokufa. Mungu anahangaika na walio hai. Mungu ni Mungu wa walio hai. Mungu sio Mungu wa wafu. Ndio maana hivi leo macho yake yanaangalia duniani, yanakuangalia wewe ambaye ni mzima, yanakuangalia wewe ambaye upo hai, kwa ajili ufanye mapenzi ya Mungu na Mungu akupendeze. Katika jina la Yesu, mtafute Bwana ndugu yangu na Mungu.